Somalia ilimkabidhi Hassan Sheikh Mohamud kiti cha urais kwa mara ya pili kufuatia uchaguzi wa siku ya Jumapili ambao ulichelewa kwa muda mrefu. Baada ya kura iliyohusisha wagombea 36, maafisa wa bunge walihesabu kura na rais wa zamani Mohamud akawa ameshinda uchaguzi huo kwa kura 214.
Mohamed Abdullahi Farmaajo. Gacan taagin Gacantii ogolaatay insha Allahu tacaala wixii ka qoran.
Milio ya risasi ya kusherehekea ushindi huo ilisikika katika mji mkuu Mogadishu, huku wengi wakitumai kuwa kura hiyo itamaliza mgogoro wa kisiasa ambao umedumu kwa zaidi ya mwaka mmoja baada ya muhula wa Farmaajo kumalizika Februari mwaka jana bila uchaguzi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, waxaan ku dhaaranayaa magaca
Mohamud ambaye alikuwa rais kati ya mwaka 2012 na 2017 aliapishwa muda mfupi baada ya kura kuhesabiwa. Washirika wa kimataifa Somalia walikuwa wameonya mara kwa mara kwamba ucheleweshaji wa uchaguzi uliosababishwa na mapigano ya kisiasa ulikuwa ni kikwazo hatari katika mapambano dhidi ya waasi wa Al-Shabaab ambao wamekuwa wakijaribu kupindua serikali kwa zaidi ya muongo mmoja. Katika ukumbusho wa hali mbaya ya usalama nchini humo, milipuko ilisikika Jumapili karibu na uwanja wa ndege wa Mogadishu wenye ulinzi mkali ambao wabunge walikuwa wakipiga kura. Polisi walisema hakuna majeruhi walioripotiwa katika milipuko hiyo. Maureen Medza, Mwanzo TV.
Mohamed Cabdullaahi